Yes, ni Charles Boniface Mkwasa kutokea Young Africa kwa mara nyingine tena na kusogezea stori yake, na unaambiwa kwamba amegeuza kibao Yanga na panga kali kuwapitia kadha wa kadha ndani ya klabu hiyo ya Young Africa. Sauti unayosikia Sport Lady Ray Kavishe. Tukiwa kabisa ndo tunamalizia weekend yetu njema na Jumapili iliyo tulivu, basi mimi nakusogezea hii hapa ili uweze kumalizia weekend yako vizuri kabisa ukiwa unatarajia kuanza wiki nyingine ukiwa na habari ama unashajua mambo kadha wa kadha kutokea katika Voice Kitaa ama kutokea kule Jangwani, hususani Mkwasa. Unaambiwa kwamba kuelekea dirisha dogo la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kaimu kocha mkuu wa Yanga Boniface Mkwasa amesema atatoa tathmini ya wachezaji wapya ambao wanahitajika ikiwa ni pamoja na watakaokatwa ili kuimarisha kikosi chake kwa ajili ya kuwania ubingwa wa ligi hiyo mapema wiki ijayo. Imeelezwa hivyo. Taarifa bana zinasema kuwa Mkwasa ameshaanza kufanyia kazi mchakato huo na atatoa tathmini ya wachezaji wanaopaswa kuongezwa na kuachwa kwenye kikosi hicho kwa ajili ya kuanza mchakato mpya wa kusajili wachezaji ambao atawahitaji. Mkwasa alisema baada ya kukutana na kamati ya ufundi watashauriana na kufanya uamuzi wa pamoja kabla ya kutoa uamuzi wa mwisho wa kikosi wanachokihitaji kuendelea nacho katika vifaa ama katika vita ya kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano ya kombe la FA nchini. Kwa muda ambao nimekaa na timu tayari nimeshaanza kuifanyia kazi ripoti ya kiufundi. Hadi wiki ijayo nitakuwa nimekamilisha ripoti yangu ya kiufundi kuhusu usajili wa dirisha dogo, ila nitawasiliana na kamati ya ufundi kwa ajili ya ushauri zaidi. Hayo bana aliyasema kaimu kocha mkuu wa Yanga, hapa namzungumzia Charles Boniface Mkwasa ambaye anatarajia kupitisha panga zito sana kunako klabu hiyo ya Young Africa ili kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa cha ushindani hususan ligi kuu pamoja na kombe la FA kwa msimu huu hapa wa 2019 2020. Anataka kuwathibitishia wanayanga kwamba halikuwa chaguo ambalo silo sahihi kwa yeye kuchaguliwa kukaimu nafasi ya kocha mkuu. Sasa anataka kufanya kitu ambacho kitakuwa cha kuwashangaza walio wengi kutokea katika klabu ya Yanga. Kuelekea katika kitu hicho hicho hapo cha kupitisha panga, striker ambaye ni star basi atakuwa yupo mtegoni, hususan katika panga ambalo atalipitisha Boniface Mkwasa. Katika kukiimarisha kikosi chake, kaimu kocha mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa ameomba mchezo mmoja wa kirafiki watakaocheza dhidi ya Coastal Union ya mkoani Tanga ambayo anaichezea striker wa timu ya taifa Taifa Stars Ayubu Lyanga anayetajwa kuwa kwenye mipango ya usajili wa dirisha dogo. Ligi kuu kwa sasa imesimama kwa muda wa wiki mbili kupisha michezo ya kimataifa ambapo kwa Tanzania itakuwa ikiwania kufuzu AFCON 2021. Wiki iliyopita Mkwasa alikabidhiwa rasmi mikoba ya kukinoa kikosi hicho akikaimu nafasi ya Mkongomani Mwinyi Zahera aliyesitishiwa mkataba wake ndani ya klabu hiyo ya Young kwa kile ambacho kinatajwa matokeo mabaya. Akizungumza na Voice Kitaa TV, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa mchezo umepangwa kuchezwa kesho kutwa, I mean leo sasa siku ya Jumapili jioni kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ikiwa ni moja ya mipango ya kujiweka fiti katika mechi za ligi. Bumbuli alisema kuwa Mkwasa atatumia mchezo huo kama sehemu ya kuangalia uwezo wa kila mchezaji na kutengeneza kikosi kitakacholeta ushindani katika ligi, lakini itakuwa changamoto kwa Lyanga ambaye kama akionyesha uwezo wa juu anaweza kumshawishi ama kushawishi mabosi wa Yanga ili wamsajili. Aliongeza kuwa mara baada ya kocha huyo kuomba mchezo huo haraka, mabosi wamekubali kumpatia kwa lengo la kusuka kikosi imara kitakachowapa matokeo mazuri ya ushindani katika kipindi hicho ambacho hakuna kocha mkuu. Mara baada ya kumaliza mchezo wa ligi kuu na Ndanda FC ambao tuliibuka na ushindi wa bao 1-0, wachezaji walipewa mapumziko ya siku 5 kabla ya jana kuanzia mazoezi ya pamoja. Baada ya mapumziko hayo, kocha aliomba viongozi mchezo mmoja wa kirafiki ambao tutacheza dhidi ya Coastal Union, lakini kabla ya kucheza na hao tulipanga kucheza na Ruvu Shooting lakini ilishindikana. Wachezaji wote wapo fiti na kila mmoja anaonyesha morali ya juu, ambapo benchi la ufundi litatumia muda huu kuhakikisha kwamba wanafanyia kazi baadhi ya makosa yaliyojitokeza nyuma. Yanga inashika nafasi ya 15 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikijikusanyia pointi 10 kati ya michezo 5 waliocheza, wakishinda michezo 3, sare 1 na kufungwa mchezo mmoja na Ruvu Shooting ambao walitaka kucheza nao mchezo wa kirafiki lakini ilishindikana, na hatimaye wameomba mchezo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union ambao utapigwa siku hii ya leo, ambapo pia nia na madhumuni ni kwa ajili ya Mkwasa kumwangalia nini atakifanya Lyanga. Lyanga anatarajiwa kutua Yanga endapo atawashawishi mabosi, basi ana uwezekano wa kusajiliwa katika klabu ya Young Africa kunako dirisha dogo la usajili ambalo tayari liko wazi. Sasa tutapata kuona leo ni nini atakifanya, lakini endapo ataonyesha makali yake Lyanga kutokea pale Coastal Union, basi wana Yanga tarajieni yaliyo mazuri na tarajieni kumpokea Lyanga kutokea pale Coastal Union ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ndo kama hivyo basi, hiyo ndo mikakati madhubuti ambayo unaisikia live kabisa kutokea Voice Kitaa TV ambayo ameiamua kaimu kocha mkuu wa klabu ya Young African. Hapa namzungumzia Charles Boniface Mkwasa, na ukiangalia mikakati yake basi anaonekana amepania kufanya vizuri, na endapo atafanya vizuri pia msije mkashangaa kwamba ametangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga, kwa kuwa mpaka sasa hivi hawana kocha mkuu, na endapo watampata pia mtasikia live kabisa kutokea hapa hapa ndani ya Voice Kitaa TV. Mimi ni kuahidi tu kwamba tutaendelea kukuletea update zote za mchezo huo wa Young African dhidi ya Coastal Union. Tunajua kabisa kuna breki ya wiki 2 ambapo tayari Tanzania wameweza kusafiri kuelekea kule Tunisia kwa ajili ya kuweza kucheza na Libya, ukiwa ni mchezo wao wa pili kunako kundi J, huku Tanzania ikiwa ni nafasi ya pili katika kundi J, tayari imejivunia pointi zake 3 ambayo imepata katika uwanja wa Taifa siku ya Ijumaa pale dhidi ya Guinea. Kwa hivyo tutapata pia kuona ni nini ambacho Taifa Stars wataenda kukifanya huko Tunisia, ambapo Libya inatumia nchi ya Tunisia kama ndo wenyeji ama wanatumia viwanja hivyo vya Tunisia kama ndo viwanja vyao kwa ajili ya mambo fulani fulani hivi ambayo yako nje ya uwezo wao, ndo maamuzi ambayo wameweza kuyachukua. Kwa hivyo tayari kikosi kimeondoka salama na kimeweza kwenda Tunisia kwa ajili ya kupiga mchezo wao wa pili na kuona ni kwamba watavuna hizo pointi zingine 3 ama ni vipi. Si tuambie tu kila la heri Taifa Stars, kila la heri Tanzania, na utaendelea pia kuzipata updates zingine zote kuhusiana na michezo hiyo ya Taifa Stars, lakini pia mchezo huu wa leo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union, yani Yanga dhidi ya Coastal Union. Vyote hivyo basi mimi nikusii tu kwamba usikae mbali na Voice Kitaa TV. Sport Lady Ray Kavishe kwa niaba ya Johnny Martin, basi Nikwambie kwamba John Martin anawatakia weekend iliyo njema, na basi leo ameamua kuwaletea ladha nyingine, ila mtajiunga naye kunako siku ya kesho kuanzia Jumatatu. Basi mtapata tena kuisikia sauti ya John Martin live kabisa kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Cha msingi kama kawaida ni kusubscribe, kuacha maoni yako, kulike pamoja na kushare. Endelea kukaa karibu na Voice Kitaa TV kwa habari zingine kede kede kutokea ndani na nje ya Tanzania, hususan kunako viwanja tofauti tofauti. Mimi nikutakie tu wakati ulio mwema kwako, lakini pia weekend iliyo njema kwako. Nikusii tu kwamba malizia weekend salama, pia ikaribishe wiki mpya salama. Bye bye.